Mama anatupenda. Nimekuja kwenu kuwaomba kura zenu, mumchague tena aendelee kuwa rais wetu. Na mimi ninajua, ninakaa naye, namsikiliza, na mipango tuliyonayo kwenye wilaya yetu. Hatukuwa hivi, hatukuwa na chuo hata kimoja wilaya yetu toka tumepata uhuru. Ndio kwa mara ya kwanza tunajenga VETA, chuo kikubwa cha kufundisha watoto wetu ufundi. Wale wanaomaliza shule waende wakajifunze ufundi, wajiajiri. Mwingine ajifunze umeme, mwingine ajifunze ujenzi, mwingine ajifunze useremala, mwingine ajifunze kila aina. Kwa nini? Tunataka maendeleo yabaki hapa. Mama akasema haitoshi, lazima kuwe na chuo kikuu kimoja tukiweke hapa Bukombe. Ukienda kwenye kambi ya Strabag leo, tumejenga yale majengo, tumeyaboresha, chuo kinaanza na mwezi wa 11 tunataka tuanze kupokea wanafunzi kwenye wilaya yetu wapya wanaosoma chuo kikuu kwenye wilaya yetu. Pendaneni, shirikianeni. Sasa tuendelee. Kizazi hiki hakitaki maneno, kinataka matendo. Na sisi wazazi wao tufanye kazi moja ya kuungana kuleta maendeleo. Niwaombe, fanyeni kazi moja. Kama mmekoseana, sameheaneni.
Hatukuwa na umeme, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Leo tuna umeme kila kijiji. Businda tuna umeme, Mwalo tuna umeme, Kiziba tuna umeme, hata Ifurugutia Ndezu kule maarufu kwa jina ya Mji Mpya tuna umeme unawaka. Hata hapa tunatumia umeme, hatukuwa nao. Hizo ni hatua kubwa ndugu zangu. Iko sababu kubwa ya kukipa Chama cha Mapinduzi kura za kutosha. Bemwe baba wana mmoja ubeborotora nkema uyo byala bana bakora nduhuna gusata neshire wasire ponwa kaya nakonda uzani wazo lya ubumpeja abo ndohoi habsha no dotaroro dobyaye masibitali. Leo Kiziba kuna sibitali, leo nani Businda kuna hospitali, nani Hurike tunamalizia hospitali. Hayo ni maendeleo. Nendeni mkatoe kura kwa CCM.